Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao waipelekeo habari njema. Kwa hiyo maanake anayepeleka kuna mtu miguu yake inapeleka habari njema, lakini miguu inaweza ikaelekezwa isipeleke habari njema. Ukisimama mbele ya biashara, miguu yako haipeleki biashara, inapeleka roho ya dharau, inapeleka roho ya kukataliwa. Miguu yako haipeleki mme, haipeleki mke, kila mtu anakukataa. Nataka nitangaze kwenye madhabahu, miguu yako ielekee kwenye ushindi, miguu yako ielekee kwenye uzima, miguu yako ielekee kwenye baraka ulizokusudiwa na Mungu. Yani kwa mfano, ulikuwa yani baraka zako ziko huku, inatakiwa ufike pale ukute baraka zako. Wanasema geuzeni miguu yake, asielekee kule, aelekee kwenye mateso, aelekee kwenye pombe, aelekee kwenye kukataliwa, aelekee kwenye kuachwa, aelekee kwenye kudanganywa. Nataka niseme Bwana amenituma, nitakugeuza leo, nitakwambia elekea kwenye uelekeo wako, elekea kwenye uelekeo wako. Una imani mitego inateguliwa? Alafu watajiuliza kuliko, nitaambia Bwana ninayemtegemea anategua mitego. Kuna watu maadui zenu watakwenda kuropoka, haitamaliza mwaka huu. Wamekutafuta sana, watadondoka sana. Wamekulaani sana, wataishia njiani sana. Wamekuloga sana, vitu vyao vitaharibika sana. Tanzania hii tuna wanajeshi aina mbalimbali. Kuna jeshi wa magereza, kuna askari wa trafiki barabarani, kuna mwanajeshi ambao ukiona unasema ni mwanajeshi. Kuna aina nyingi, kuna askari wa magereza, lakini kuna askari moja sio rahisi umjue hata wewe na sio rahisi atajwe, anaitwa afisa usalama mpelelezi. Anaweza akaja hapa kanisani, anaweza akakaa pale kijiweni, hata utamtambua, yupo yupo tu, lakini ni hatari sana. Akiondoka wote mtafungwa, wote mtakamatwa. Wachawi wa Arusha ndio wapelelezi, wanakumaliza kimya kimya, watacheka na wewe kimya kimya, lakini watakumaliza kimya kimya. Nami nimekuja kama nabii wa Bwana, nitawaua kimya kimya, wataumbuka kimya kimya. Sijui kama kuna watu wanapokea upako huu, watadondoka kimya kimya. Anayemwandama kijana wako shuleni atadondoka kimya kimya. Anayemwandama mume wako atadondoka kimya kimya. Anayemwandama mama yako atadondoka kimya kimya. Anayekuandama kwenye mipango yako kwa upako huu atadondoka kimya kimya. Mitego waliotega, moto wa Yesu utapita, moto wa Roho Mtakatifu itapita, kazi utapata, heshima utapata, neema utapata, wokovu wako utatukanwa tena. Watakiri kwamba Raheli anaye Mungu mwenye nguvu. Nataka Mungu wetu ajifunue, nataka Mungu wetu ajitwalie utukufu. Kama unaamini, nyanyuka, sema Bwana, nataka ufanye nikuone. Guse mwenzako mwambie wewe, guse kwenye moyo mwambie acha kulia, anza kufurahi. Waliofanya vicheko kwa ajili yako wakatangaza mwisho wako, waambie nyuma. Kabla hawajasema tuonane paradiso, waambie itakuja kwenu hiyo. Hiyo ni ya kwenu. Kabla hawajafanya mazishi juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya afya yako, Baba atasema leo nyuma. Dakika sekunde chache Mungu anafanya kitu maadui hawatakuona. Sema amina. Sema uelekeo wangu leo inageuzwa. Uelekeo wa familia, uelekeo wa maisha yangu ina. Kuna watu watatu wamekuja kwenye ibada ya leo, mna imani na ni mara yenu ya kwanza. Mungu anasema anakwenda kufanya ili ujue madhabahu Bwana ameita umtumishi. Sema Bwana atafanya kitu kipya. Neno linasema mahali pengine ni mizuri kama nini wepelekea habari njema. Ni kwamba miguu inabeba habari njema kuwa mimi ni mkombozi wa familia, kanisa, kijiji, nchi, kampuni, boma fulani. Na ukiwa unabeba habari njema, ujue pia wako watakaochukia hiyo habari njema, watakaoinuka kukuangusha. Nataka niseme sio kila mtu atakayependa. Unaweza ukawa ni mtu mzuri, lakini sio kila mtu atapenda habari njema unayoibeba. Sio kila mtu atapenda habari njema unayoibeba kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Wengine wataumia. Leo napeleka habari njema kuwasaidia Wagonjwa, kuwasaidia waliokata tamaa, kuwainua kwenye vifungo. Lakini kuna wachawi na watu wengine wanapata shida, maana kuna vitu vyao vinaharibika, maana wamezoea kuwatesa watu. Nataka nitamke miguu yako inayobeba mafanikio kwenye hiyo familia, inayobeba ukombozi wa familia haitazuiliwa. Lazima wajue anayekuja kwenye hii familia sio mtu wa kawaida. Atavunja vunja, atang'oa madhabahu zao, atang'oa matunguli yao, na familia itapenya. Sema fire!